Mji wa Amani, na hii ni sehemu ya 6. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mogi Shine. Unaweza ukawasiliana naye kupitia nambari ya 0621 30 24 36. Msimulizi ni mimi Anko J underscore pale Instagram. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza ukawasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Mwendelezo YouTube channel Simulizi Mix kwa haraka zaidi ndani ya Android application S-Mix app inayopatikana Google Play Store. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Malk akakumbuka huo unga ulikuwa na sumu na ulikuwa umewekwa kwenye kopo la mafuta aina ya Baby Care. Malk akamtizama Hairati vizuri, alikuwa amevaa sweta lenye mifuko. Alitazama kwenye mifuko akaona lile kopo la Baby Care lenye unga ambao walimuona akiunusa jana. Afande, mchunguzeni huyu binti mpuzi mkubwa huyu. Na kuamini kumbe muuaji, alafu ana sumu mfukoni. Mimi sijaweka sumu. Polisi walimchunguza kweli, Hairati walimkuta na ile chupa. Walivyoifungua wakakuta kama kuna unga ndani yake. Walianza kujiuliza huu unga ni wa nini au ndio sumu yenyewe. Malk alimkaripia Hairati. We mpuzi, kwa nini umekuja kwenye maisha yangu na kuharibu sifa ya kampuni? Hairati maskini ya Mungu hajui chochote, alikuwa akilia tu. Malk alifunguliwa pingu kisha akaambiwa apande kwenye gari waende kituoni. Naye alifanya jinsi alivyoambiwa. Wagonjwa waliwahishwa hospitali na kuanza kupewa matibabu huku Hairati yuko sero. Malk ilibidi amwambie polisi, afande, huyu binti jana nilimwona kwenye hoteli yangu. Alikuwa na hiki kichupa chenye hiki kichupa. Kumbe lengo lake ni kuua watu wangu. Polisi walienda kwenye hotel ya Malk na kwenda kuangalia kwenye CCTV kamera. Walimwangalia Hairati, waliona jana kweli alikuwa anacheza na hiko kikopo. Wahudumu walipata taarifa kwenye vyombo vya habari. Wafanyakazi wote walibaki wakilizungumzia jambo lile. Tukirudi upande wa Zesha pamoja na Nurati, wakiwa chumbani kwa Nurati walikuwa wanaangalia TV. Walishangaa kumwona Hairati akitangazwa ya kwamba amewawekea sumu wafanyakazi wa kampuni ya Malk. Zesha aliongea kwa nguvu. He, Nurati, hebu tulia kwanza. Si Hairati huyu mwanaharamu mkubwa huyu? Litoto lichawi hili, anyongwe tu. Kwa nini atakwenda kuwekea sumu wafanyakazi wa watu? Zesha aliwaza, huyu Hairati amefikaje Morogoro? Zesha anatamani amuulize Malk kuhusu habari zinazosambaa mitandaoni, ila anasita sababu alishamweleza Malk yeye ni yatima na kwao alizaliwa peke yake. Hairati, kwa nini unaishi kwenye huu ulimwengu? Sasa utafia gerezani na wala siji kukuona mshenzi mkubwa wewe. Alizungumza Zesha maneno hayo huku akitazama TV. Walikuwa chumbani, wamenunua bia nyingi sana, walikuwa wamezisambaza chumba kizima. Walienda Kariakoo, walinunua mawigi mazuri kweli kweli, wakanunua na nguo na kusema wanajipamba ili waanze kudanga na matajiri wa mjini. Zesha akiwa amelala alimuuliza Nurati, leo usiku wanakwenda kula wapi bata? No, leo tunaenda kula wapi bata? Maana hela za huyu Malk zinaniwasha, ziishe tutengeneze mchongo mwingine tupate pesa. Unajua Zesha, hapa nilipo nimelewa. Alafu Zesha, nitafutie hata mwanaume yoyote hapa mtaani. Nina hamu kweli na mwanaume. Nurati alianza kuvua nguo zake. We Nurati, huna akili. Mimi nikutafutie mwanaume wa nini wakati mimi nipo? Subiri nikushughulikie mimi mwenyewe. Zesha aliinuka na kuanza kumpapasa Nurati huku akimvua na nguo. Hakika walifanya mambo ya ajabu sana ambayo hata kukusimulia na shindo msikilizaji. Ila kwa lugha ya jumla, kutokana na ulevi wa bia walizokunywa, wakajikuta wamefanya mapenzi ya jinsia moja. Tukirudi kituo cha polisi cha Morogoro, kuna polisi wa kike alimwambia kamanda, hebu naomba hilo kopo niangalie hiyo sumu ni sumu gani. Kamanda alimpa kopo ambalo walikuta kwa Hairati. Alifungua na kunusa yule polisi wa kike akatabasamu. Kamanda, hii sio sumu. Haya ni manjano wadada wanatumia kuweka usoni ili kuondoa chunusi na kufanya uso uwe mlaini. Polisi alimwaga ule unga na kuambia haya ni manjano tu na wala sio sumu.
Hapo ndipo mapolisi walivyotizama ule unga, ulikuwa ni wa njano fulani hivi. Tukirudi hotelini, Fatuma Chaumbea ambaye huwa anamweleza Dorisi kila kitu anachokifanya Malk. Siku hiyo alikuwa amechelewa kuingia kazini. Alijiangalia kwenye kioo chake kidogo, kisha akajisemea, jamani, mbona uso wangu una vipele hivi? Alikimbilia kwenye ua ambalo kuna kitu huwa anakificha. Alifika na kuanza kutafuta. Alitafuta kopo lake na mwisho wa siku akasema mbona hakioni. Wakati Fatuma Chaumbea akitafuta lile kopo lake ndani ya hoteli, polisi walikuwa wanaangalia kupitia CCTV kamera. Boss Malk, inaonekana hii issue ya kuweka sumu walikuwa wamepanga na huyu binti. Mbona naye anatafuta kitu kwenye hilo ua ambalo tuliona Hairati amechukua kile kichupa? Malk aliwaambia askari, mkamateni na huyo Fatuma. Fatuma akiwa anaendelea kutafuta alishangaa anashikwa mkono na askari. Binti, unatafuta nini? Niliweka manjano yangu hapa kwenye kichupa kidogo cheupe, sasa natafuta siyaoni. Hayo manjano yana kazi gani? Fatuma alipangusa jasho usoni akamwambia yale manjano ni kwa ajili ya kujipaka usoni ili kufanya uso uwe nyororo. Askari wakati anaendelea kumhoji Fatuma ndipo akasikia kwenye radio call ambazo huwa wanatembea nazo.
Mimi niliyachukua kwa lengo la kumtafuta aliyeyaweka, maana naamini ni wahudumu wa hapo hotelini.
Askari alisikia na kumwambia Fatuma ondoka, na wao walirudi kituoni kuendelea kumhoji Hairati. Tukirudi kwa Malk, alipigiwa simu na baba yake akiwa nchini Ufaransa.
We Malk, mtoe huyo msichana kituo cha polisi upesi, maana kampuni yetu inapata sifa mbaya na tutakosa kazi. Mimi babako nimeanza kupigiwa simu na wawekezaji, wanasema wataacha kuwekeza pesa zao maana kampuni inaanza kupata sifa mbaya. Kamtoe haraka yule binti.
Sawa baba, hamna shida. Malk alikata simu na kwenda kituoni, alilipa 800,000. Hairati akaachiwa. Malk alimshika mkono Hairati na kumpeleka kwenye gari yake. Alienda naye hadi hotelini, akachukua nguo zote alizomnunulia. Malk kipindi anatoka na Hairati kimya kimya pasina kuongeleshana, alimpeleka stendi ya mabasi ya Morogoro, alimkatia tiketi kurudi Dar, aondoke kabisa Morogoro ili waandishi wa habari wasiendelee kumhoji na kuzidi kuzikuza zile habari. Alivyomkatia tiketi, Malk akampa na 100,000 na kumwambia, we mpuzi mkubwa mchawi wewe, ondoka hapa Morogoro na nisikuone tena kwenye maisha yangu. Ndipo Malk akaondoka na gari yake. Hairati maskini ya Mungu alikuwa analia kwa uchungu sana, sababu amebebeshwa kesi ambayo si ya kwake na kusababisha Malk amemchukia kiasi hicho. Hairati akiwa analia kwenye basi alitamani arudi amrudishe zile pesa Malk, ila basi nalo lilikuwa tayari lishaanza kuondoka. Hairati aliomba kwa kondakta ili ashuke.
We sister, tumeambiwa hakuna kushuka hadi utapofika Dar. Hatuwezi kukusaidia hivyo.
Hilo ndilo jibu Hairati alipewa na kondakta. Tukirudi kwa Mama Chibonge, yeye alikuwa anafurahia na Jacobo wake na kujisemea kwa sasa nitakuwa nauza chakula na watu watakuwa hawali chakula kwa huyo binti. Malk alienda moja kwa moja hadi hospitali ya mkoa wa Morogoro ili kuwajulia hali wafanyakazi wake. Alikuta wako salama kabisa baada ya kufanyiwa matibabu ya haraka. Musa ndio alikuwa wa kwanza kupata nafuu. Aliamka na kuanza kuwatembelea wagonjwa wenzake. Jacobo, Jacob. Kila mtu aliangalia jirani yake, lakini Jacob hawakumuona. Musa alimfuata Malk na kumuuliza, bosi, je, yule Hairati si atakuwa amepelekwa kituoni kweli? Malk akiwa na hasira akamwambia Musa, wewe kapumzike, mie sitaki hata kusikia habari za huyo mpuzi, ameingizia kampuni hasara. Malk aliondoka na kutoka nje ya hospitali, lakini Musa alimfuata na kumwambia tena, bosi, yule Hairati mimi namjua tangu udogoni, ni binti ambaye amekuwa katika mazingira magumu sana. Hairati hajaweka sumu kwenye chai. Jana kuna mama bonge wa pale kwenye Market Shop, yule mama na mgawa wake alikuja jana na kumwambia Hairati, umekuja kuniharibia biashara yangu, nitakuonyesha mimi ni nani. Kisha akamwambia yeye ndo mwenyeji wa mtaa ule. Malk ilibidi amsikilize vizuri Musa. Musa alimwelezea kila kitu bosi wake Malk kuhusiana na kitendo alichokifanya Jacob cha kuwatilia sumu, sababu Musa alikuwa amemuona Jacob kipindi anaweka ile sumu, lakini Musa hakujua ya kwamba Jacob anaweka sumu. Malk kuambiwa vile, hapo naye akakumbuka alimwona Jacob yuko na mama Bonge wakizungumza. Wakati huo yeye alikuwa ananunua maji kwa mama Margaret pale shop, aliwasikia wakiongea.
Wewe simama hapo, utaona ambulances zinapita sasa hivi.
Maneno hayo aliyazungumza mama Bonge na Malk alikuwa ameyasikia. Malk akamwambia Musa asante, kisha akaingia kwenye gari na kwenda kuchukua askari.
Walienda moja kwa moja na askari hadi kwenye mgahawa wa Mama Bonge. Walimkuta Jacob amekula chakula kashiba, alafu anasinzia akiwa amekaa kwenye kiti. Mama Bonge alikuwa anakuna nazi ili atie kwenye maharage. Ili kuinua uso aliona Malk amesimama na askari watano. Mama Bonge alishtuka. Mungu wangu, tumegundulika. Nisamee, sio mimi. Mama Bonge wala hakumaliza, presha ikapanda. Alidondoka chali kama gunia, akajikuta anapiga teke bakuli ambalo alikuwa amekingia nazi wakati anakuna. Mama Bonge alizimika pale pale. Jacobo naye akiwa amejiegemeza kwenye kiti huku kapitiwa na usingizi, alianza kuota kwa sauti.
Mama Bonge, kwa hiyo hii sumu natia kwenye chakula na kukoroga tu eh?
Askari walitabasamu na kusema mkamateni. Kabla hawajamkamata walishangaa nyoka mkubwa anatoka kwenye mgahawa wa Mama Bonge. Askari wote walishangaa. Malk alikimbia na kuingia kwenye gari, ila anataka kuwasha gari, gari likawa haliwaki kabisa. Malk akiwa kwenye gari, kila akijaribu kuwasha gari likamgomea. Ndipo alipofumba macho yake na kukumbuka tukio la miaka 15 iliyopita. Kipindi hicho Malk alikuwa ni mdogo sana pamoja na wadogo zake ambao walikuwa ni mapacha. Alikuwa ni Mogi pamoja na Hajira. Hao walikuwa ni mapacha ila ni wa baba mwingine. Mama yake na Malk aliwazaa, kila mtoto ana baba yake. Hivyo Malk kutokea udogoni alitokea kumchukia sana mdogo wake Mogi. Ilikuwa mida ya asubuhi. Malk alikuwa akitembea akizunguka mazingira ya nyumbani kwao. Aliwakuta wadogo zake Mogi pamoja na Hajira wakiwa wamekaa kwenye swimming pool huku akicheza. Malk alifika na kuharibu vitu vyao.
Nendeni kwa baba yenu. Hii nyumba imejengwa na babangu. Ninyi mna baba yenu. Kwa nini mnakuja kukaa kwenye nyumba ya babangu? Sawa, tunaondoka. Hata baba yetu anayo nyumba kama hii, alafu kuna swimming pool ya watoto, sio kama kwenu. Hamnaga swimming pool ya watoto. Kwanza sisi tuko hapa kwa mama na si kwa babako.
Malk alimwinua Mogi ambaye ni mdogo wake, alimsukumiza kwenye swimming pool. Pacha wake Mogi ambaye aliona mwenzake amedumbukizwa kwenye maji ya kina kirefu, naye alijitupa ili amwokoe Mogi. Kwa bahati mbaya walikuwa bado ni wadogo sana, hata kuogelea walikuwa hawawezi. Mogi akiwa anakunywa maji, Hajira naye akawa anakunywa maji. Alitokea nyoka wa majani, alimgonga Hajira usoni. Malk alishuhudia. Mama anakuja, anakuta nyoka anaelea baada ya kumua Hajira. Mama huyo naye akatumbukia na kuwatoa watoto wake mapacha Mogi na Hajira, lakini Hajira tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Malk akiwa kwenye gari aliita, Hajira, Hajira! Akawa anatikisa kichwa tu. Akatizama mkononi, alikuwa ameshika funguo ya nyumba na si ya gari. Ndio maana alikuwa akijaribu kuwasha gari inamgomea, sababu ule ulikuwa ni ufunguo wa nyumba. Askari nao baada ya kumwona yule nyoka walimua, sababu alikuwa ametoka kwenye mgahawa wa Mama Bonge. Kwenye kona moja ya ule mgahawa palikuwa pana mashimo ya mchwa ambayo yalitokeza mpaka nje. Hivyo yule nyoka alikuwa anamkimbiza panya ili aweze kumla, ndio maana akajikuta hadi anatokeza mahali askari walipokuwa wamesimama. Askari baada ya kumua yule nyoka walimkamata Jacob pamoja na Mama Bonge. Alimsubiri hadi presha kushuka ndipo akamchukua na kumpeleka sero. Jacob alikuwa wa kwanza kumlaumu Mama Bonge.
We Mama Bonge, kwa nini umenishauri niweke sumu? Ona tunaenda kufungwa jamani. Mimi nifanyaje? Na mamangu ananitegemea.
Jacob aliogopa mno na kujikuta akiropoka maneno kila mara. Chibonge naye alikuwa analia tu. Wagonjwa wote walikula ile sumu walipona, ndio waliruhusiwa kurudi majumbani mwao. Boss Malk alifungiwa kufanya shughuli zozote za ujenzi kwenye ile site kwa miezi mitatu, huku Mama Bonge na Jacob kesi yao ilizidi kuwabana vilivyo na kuwafanya kila mmoja wao kujutia alichokuwa amekifanya. Malk baada ya kuzuiliwa kufanya shughuli za ujenzi aliwaza sana, mbona amemfukuza Hairati kama mbwa angali hajafanya hiko kitendo. Malk alitamani angekuwa na namba ya Hairati ampigie simu na kumwomba msamaha, ila namba hiyo hakuwa nayo. Malk akiwa na tafakari atampata vipi Hairati amwombe msamaha, mara Musa akamfuata.
Boss, naomba hela zangu nisifanye kazi. Kwa sasa nataka niingie Iringa mara moja, lakini nitakaa huko nyumbani siku 3, baada ya hapo nitarudi Dar.
Malk alimpatia pesa Musa, kisha akaingia kwenye gari. Malk hakuwa na kazi tena Morogoro, akaamua zake kurudi Dar. Kwa upande wa Hairati nako, baada ya kufika Dar es Salaam aliwaza ataenda wapi. Alikuwa ni wa kulialia kila siku.
Akikumbuka maneno ambayo Mark alimwambia, hakika yalimuuma kweli kweli.
We mpuzi, nilikuamini kumbe unataka kuwaua wafanyakazi wangu. Ondoka na sitaki tena kukuona kwenye macho yangu.
Hairati alikumbuka yale maneno ya Mark, hakika aliumia sana. Aliamua kupanda gari aende kwa dada yake Zesha, huenda atamsamehe. Kweli bwana, Hairati aliweza kufika mahali ambapo dada yake anakaa. Aliona kioriori kimepaki nje, huku kikiwa kimepakia kitanda, godoro pamoja na kochi. Vile vitu Hairati alivifahamu ni vya dada yake. Alianza kujiuliza ina maana dada anahama. Akiwa anawaza hayo, Hairati aliona wanaume watano wakimnyang'anya dada yake simu ambayo anaitumia. Hairati huwa hapendi kuona dada yake anaonewa. Aliwahi na kuambia mwacheni dada yangu haraka sana. Ile anafika tu alikuta tayari ashanyang'anywa simu Zesha. Alikuwa analia kama mtoto. Yule mtu ambaye alienda pamoja na vijana kuchukua vitu vya ndani, kitanda, godoro, kochi vya bibie Zesha, alimtazama Zesha na kumwambia,
We malaya, unaikumbuka hii sura?
Zesha alimtazama yule mtu akamkumbuka. Alikuwa ni mlevi ambaye walikutana baa. Yule mlevi alimpenda Zesha na kutaka kwenda kumtumia usiku ule. Alimpa 10,000, ndipo Zesha alimkimbiaga yule mlevi akaondoka na pesa yake. Zesha alimwachia pochi ambayo haikuwa na kitu chochote. Owe kaka, nakukumbuka, naomba unisamehe. Hela yako nitatafuta na nitakulipa. Maskini Zesha licha ya kumdanganya Mark na kutumiwa 800,000 tayari alikuwa ameshazitumia zote, hana hata senti 10. Hata ya kununulia kiwembe hakuwa nayo. Chakula chenyewe alifanya kwenda kudandia kwa rafiki yake Nurati. Basi bwana, yule mlevi alicheka. Zimepita siku 5 na 10,000 yangu kwa siku inazaa 100,000. Sasa piga mahesabu, 5 mara laki unapata shingapi? Kama unayo 500,000 nipe. Huna, naondoka na vitu vyako. Zesha akawa hana ujanja. Akaambiwa nenda karipoti hata polisi, nina mashahidi zangu hawa hapa, nitawaambia nilikupa 500,000 ba, na nikifika kituoni itazidi, sio 500,000 itafika 5,000,000. Alafu na wewe utafungwa tu sababu unafanya kazi ya kujiuza. Kweli, mimi naitwa Juma. Ukiona sura hii mahali popote usinisogelee. Mimi hamna mwanamke anayekula pesa yangu kirahisi. Kwetu Sumbawanga, karibu sana.
Yule mlevu Juma alizama kwenye kioriori, aliwasha na kuondoka na vitu vya Zesha. Hapo Zesha akainuka, si akamkuta Hairati yuko na begi. Alimwangalia kwa hasira na kumwambia,
We mwana haramu, kwa nini unajipendekeza kwangu? Ona umekuja leo na mimi nimenyang'anywa vitu vyangu. We mchawi eti eh?
Zesha alianza kumpiga vibao mdogo wake. Zesha akatulia na kumshika mabega Hairati, kisha akamuuliza, Hairati, niambie, wewe si ndio tulikuwa tunakuona kwenye TV huko kituo cha polisi Morogoro? Umeweka wafanyakazi watu sumu eh? Watu wa Boss Malk, si ndio eh? Hairati alimshangaa dada yake, kumbe hizo habari zimetapakaa kila kona.
Dada, hapana, mimi sijaenda. Hata Morogoro sijaenda. Nilikuwa nipo Tegeta nafanya vibarua. Je, ningelikuwa nipo Morogoro leo ningefikaje huku dada?
Zesha kumwambia vile alipiga mahesabu. Zile taarifa zilirushwa saa 4 na kwa sasa ni saa 9. Kama Hairati angelikuwa kituoni asingefika hapo. Hairati akauliza,
kwani yule mtu amechukua vitu vyako hadi simu? Kwa nini amechukua?
Tulia we mbwa, sitaki uniulize chochote, ondoka kwangu. Zesha alimtazama Hairati akaona na begi na amevaa nguo nzuri mpya mpya, amependeza kweli kweli. Alimnyang'anya mdogo wake lile begi na kumuuliza, nani amekununulia hizi nguo za bei namna hii? Zesha alizikagua zile nguo na kuona ni za gharama sana. Akachunguza vizuri lile begi la dogo akakuta na pesa 100,000. Zesha akacheka kwanza. Baada ya kuona zile pesa akazichukua pamoja na zile nguo. Aliona ni nzuri na za bei ya juu. Zesha alichukua. Hairati, hizi hela na nguo sikupi. Ondoka haraka sana kabla sija kutandika vizuri.
Dada, hizo hela sio zangu na nguo.
Zesha baada ya kuzipata zile nguo na pesa akamwambia Hairati ondoka. Alizichukua kisha akafunga chumba chake. Akachukua ile 100,000 na kukodi pikipiki. Akawaambia naenda baa kwanza kunywa pombe kutuliza mawazo, alafu kichwa kikae sawa. We Hairati, ole wako nirudi nikukute upo hapa kwangu na kunyonga, alisema Zesha na kummwagia maji Hairati, kisha akaondoka zake.
Hairati maskini ya Mungu alianza kulia, hana msaada tena. Dada yake hamtaki na amechukua nguo zake, amechukua hadi pesa, kisha akamwambia anakwenda kunywa pombe. Hairati akiwa ameroanishwa na maji aliamua aende kwa rafiki yake Mudi pamoja na mama Amina, ambapo alikuwa anafanya kazi ya kukanga vitumbua na chapati. Akiwa njiani, Hairati aliokanika kama mtu mwenye mawazo sana. Alipita mahali na kuona mama mmoja akikanga samaki wa kuuza. Hairati aliyatazama yale mafuta jinsi yalivyounguza wale samaki. Akakumbuka tukio la miaka 13 iliyopita. Baba yao alikuwa amekaanga samaki kwa mafuta. Alivyomaliza mafuta aliweka juu ya meza. Babake alikuwa anaendelea na shughuli za kuandaa nyanya, karoti, hoho ili aweze kupika ile mboga ale na watoto wake. Basi Hairati alikuwa amekaa kwenye mkeka akicheza na mdoli wake, huku akimvalisha nguo yule mdoli. Dada yake akiwa yupo na sketi tu, hakuvaa blauzia, maana walikuwa bado wadogo sana. Alikaa chini ya ile meza ambayo baba yake ameweka mafuta ya moto kwenye kikombe. Zesha alilala chini na kuanza kucheza kwa kuigonga-gonga ile meza. Ndipo Hairati alipomwona dadake Zesha na kumwambia, dada, usicheze kwenye hiyo meza, baba ameweka mafuta ya moto hapo juu. Kwa hiyo ukigonga-gonga hiyo meza, miguu yako, yale mafuta ya moto yatakumwagikia. Zesha alimtazama mdogo wake Hairati kwa jicho kali, akamwambia, sitaki kuongea na wewe, unajifanya una akili, niache nacheza peke yangu. Hairati alimwambia haya, naye akaendelea kuvalisha mdoli wake nguo. Mara Zesha akapiga, ikatikisika ile meza na kwa hasira, baada ya kumwona mdogo wake akicheza na mdoli, yale mafuta yaliyokuwa kwenye kikombe yakamwagika mahali alikozesha. Hairati akiwa mdogo alitupa mdoli wake na kumrukia dada yake ili amkinge asiunguze na yale mafuta ya moto. Kweli alifanikiwa kumkinga dada yake. Yale mafuta ya moto yakamwagikia Hairati mgongoni, huku akilia kwa maumivu na kumkumbatia dada yake na kuhakikisha asiguswe na tone la mafuta yale ya moto. Hairati baada ya kukumbuka lile tukio la udogoni, akapeleka mkono mgongoni huku analia na kujiuliza kwa nini dada yake hampendi wakati yeye anamwonyesha upendo namna ile. Maskini akagusa jeraha lake kubwa mgongoni la kuungua kwa mafuta ya moto. Hairati uso ukiwa umejaa majonzi aligeuka upande wa barabarani, ndipo akamwona Malk akiwa anaendesha gari kwa spidi anaelekea barabara ya mtaa alikopanga dada yake. Hairati kwa mshangao akajisemea, huyu si Malk? Karudi lini kutoka Morogoro na anakwenda wapi? Hairati akafuta machozi haraka haraka, akajaribu kulitizama hilo gari linakwenda wapi. Hakuwa mbali na maeneo alikopanga Zesha. Aliona gari inapaki, mlango ukafunguliwa. Malk akiwa ameweka simu sikioni, sijui alikuwa anampigia nani, naye simu ilisikika. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa, jaribu tena baadaye. Malk alirudishia simu mfukoni na kuanza kuelekea kulikokuwa na chumba cha Zesha, maana anampigia simu lakini hampati. Simu ya Zesha alinyang'anywa na Juma Juma, yule mlevi aliyemkimbiaga na pesa yake. Alimnyang'anya kila kitu chenye thamani. Malk kufika mlangoni akakuta mlango umefungwa. Nje Hairati alikuwa anachungulia kwa kujiuliza, huyu Malk amejuaje na mbona amekuja peke yake hadi mahali anakokaa dadangu? Au Musa amemwelekeza? Hairati alizidi kumtizama Malk na kuwaza sana, au ile kesi ya Morogoro bado wanamtafuta wakamfunge. Hairati hakupata jibu. Aliendelea kumchungulia Malk na kujisemea moyoni, sitakubali dadangu akamatwe kwa ajili yangu. Kama wanataka kumkamata dada, basi nitajitokeza wanikamate mimi. Yale yalikuwa ni makosa yangu. Malk akiwa anagonga kwa nguvu, ndipo Nurati alitoka chumbani kwake akiwa anajinyosha, ili anajinyosha kutoka usingizini. Ah, mjinga gani huyu anagonga kwa nguvu wakati anaona mlango umefungwa? Au Nurati hakumaliza. Baada ya kupikicha macho yake nasi akamwona Malk, alishtuka kweli kweli. Mungu wangu, imekuwaje? Mbona Malk amekuja ghafla namna hii? Kabla hajamwongelesha, Malk akaanza kukumbuka uongo ambao walitunga Zesha yuko hospitali, tena mahututi. Akakumbuka pia walimdanganya Malk. Kwanza Zesha amedondoka chini na ameumia sana kwenye paji la uso na ana jeraha. Nurati akaanza kusema, Mungu wangu, hapa tumeumbuka leo. Uko salama? Ah, samahani. Nurati aliomba samahani.
Alimtaka samahani Malk kwa kutamka maneno yale. Alimsogelea akiwa na kanga tu, maana alitoka kulala. Kama mjuavyo joto la daa, kweli huwezi kulala na nguo nzito. Tambua Nurati naye alishaapa ya kwamba atafanya kila mbinu ampate Malk. Wakati anamsogelea, Nurati alijifanyisha kama mtu amejikwaa, akadondokea kifuani mwa Malk. Puu. Malk akatoa jicho, maana maziwa yalikuwa yamechongoka kweli kweli ya Nurati. Alimchoma kifuani, kisha Nurati alianza kujiliza. Ai, kidole changu kimeteguka. Nurati akafanya kama anachechemea, maana alikuwa amevaa kanga akaikanyaga mguuni. Basi paja bwana silikaonekanika. Malk akajisemea, mkosi gani huu tena? Malk alilegeza tai yake. Pole, umeumia sana. Nurati akaona hapa ndo pa kudeka. Ndiyo. Malk alimwachia Nurati ili asimame peke yake. Nurati akajifanyisha hawezi kusimama, akataka kudondoka. Malk akaona isiwe tabu, alimbeba Nurati hadi chumbani kwake. Malk alishangaa chumba kichafu, chupa za bia zimezagaa, nguo za ndani zimewekwa hovyo hovyo, sahani na chakula amekula ameacha hapo hapo zikiwa na vyakula, maganda ya ndizi, yani chumba kikawa kama dampo. Malk ni mtu msafi sana, akaona huyu mwanamke mbona mchafu namna hii. Alimtupia kitandani kama gunia, kisha akatoka. Alivyotoka ndipo Nurati akapiga macho jinsi chumba kilivyokuwa kichafu. Oh, Mungu wangu, chumba kichafu namna hii, huyu Malk atanipenda kweli? Alianza kukusanya nguo za ndani na kuzificha, vyombo vichafu akatia kwenye beseni. Hakika alijisikia aibu kweli kweli. Alimchungulia Malk akakuta amesimama na kuegemea gari lake. Akaona kuliko amkose Malk peke yake, bora amharibie na Zesha. Malk, utasubiri sana. Huyo Zesha ameenda baa, ametoka hapa. Ana mawazo sana, amesema anaenda kulewa, ikiwezekana ajinyonge huko. Alipona? Ndiyo, alipona. Bado lakini anatumia dozi. Atakwendaje kunywa pombe kama anatumia dozi? Amekwenda baa gani nimfuate? Anaendaga baa yoyote. Zesha, Zesha. Malk alibaki anaita jina la Zesha, Zesha, Zesha. Wakati huo Hairati alikuwa anachungulia, akasikia Malk akilitaja jina la Zesha. Ina maana Malk anajuana na dada yangu Zesha au mchumba wake dada? Lakini dada ana wanaume wengi, hata sijui yupi mchumba wa kweli. Hairati akaona aache kufuatilia, aondoke akamfuate Mama Amina pamoja na Mudi. Akaondoka, ila alipita njia za uchochoroni. Malk naye aliingia kwenye gari na kuondoka. Nurati alitoka na kujisemea, hivi kwa nini chumba changu leo kilikuwa ni kichafu namna ile? Yaani kingekuwa kisafi kimetandikwa kitanda, na imani leo ningelala na Malk. Nurati akiwa anawaza hayo, ndipo akamwona Zesha akija nyumbani huku anakimbia. Alishangaa Zesha kufika mlangoni, anaingiza mkono kwenye mfuko wa jeans aliyokuwa amevaa, hamna funguo. Kulikuwa kuna watu wanamkimbiza, wanamdai pesa. Waliweza kufika na kumkamata akiwa mlangoni. Ni wanaume wawili. Wezesha kaba mkubwa wewe, tunaomba pesa yetu. Ulitukopa ukasema unaenda hospitali. Ulikuja umetapakaa mabandage mwili mzima. Ukasema unataka ubadilishwe bandage, unahitaji 80,000. Ukatukopa na kusema bwana wako sijui yupo Morogoro kikazi na yupo kwenye mkutano, akitoka kwenye mkutano utatuma pesa zetu. Hujaturudisha mpaka leo. Zimepita siku ngapi? Tupe pesa yetu bana. Zesha anaulizwa yupo kimya. Wale vijana wakamkaba na kumchunguza kwenye mifuko ya jeans aliyoivaa. Walimkuta na 70,000. Ni pesa ambayo alimnyang'anya mdogo wake. Yaani Zesha kutoka kidogo tu katumia 30,000 na kubaki na 70,000. Wale vijana wakaichukua na kumwambia bado 10,000, tunaondoka, baadaye tukirudi tuikute hiyo pesa. Yaani pesa unazo, umetuona unatukimbia mpuuzi wewe. Wale vijana walizungumza maneno hayo na kuondoka. Zesha alikaa mlangoni kwa hasira. Mambo yalizidi kuwa magumu upande wake. Kila mahali anadaiwa. Yaani akikosaga pesa anaenda kwa nesi ambaye ni rafiki yake, anawekewa mabandeji ya uongo, alafu anajifanya mgonjwa, anaenda kukopa. Akipewa pesa harudishi. Zesha wakati hana habari kama Malk ashafika Dar, alianza kuwaza. Sina simu hapa. Ningekuwa nayo ningempigia Malk. Ningemwomba hata 10,000 ya kula leo usiku.
Simu sina, godoro sina, hela sina, mbona maisha yanaanza kuwa mabaya namna hii? Aliwaza Zesha. Rafiki yake Nurati akaja na kumwambia, we mpuuzi, bahati yako umeondoka leo, ungeumbuka. Malkis amekuja hapa. Nimempeleka hadi chumbani kwangu, akakuta chumba kama jalala. Kwa hiyo Nurati, umefanyaje? Imekwaje? Nimemwambia umeenda baa kunywa pombe na bado unatumia dozi. Hivyo akatoka, sijui amekwenda kwao, sijui ameenda kutafuta, hata sielewi. Sasa Nurati, tunafanyaje? Haina haja kukaa hapa, nifuate tukatengeneze dili lingine. Pale pale Zesha na Nurati wakaondoka huku wakikimbia hovyo. Malk alijaribu kupita kila baa ambazo zipo karibu, hakumwona Zesha. Alianza kuwaza Zesha amekwenda wapi. Malik akashika simu yake na kujisemea, nilifanya wakosa wakati nipo na Hairati. Kwa nini sikumuomba namba hata dada yake? Huenda ningempata nimwombe msamaha kwa yale maneno ambayo nilimwambia. Mark pasina kujua, wakati anawaza namba ya ndugu zake Hairati atapata wapi, akajaribu kumpigia Zesha, naye hapatikani. Hadi sasa hajagundua kama Zesha na Hairati ni ndugu. Upande wa pili, Hairati aliweza kufika eneo ambalo alikuwa anafanyia kazi za kukaanga vitumbua. Alikuta barabara ishaanza kutumika, watu wamerudisha vibanda vyao. Wakati anatizama huku na kule, alimwona Mama Amina akiwa amekaa amejinamia huku machozi yakimdondoka. Hairati ilibidi amsogelee Mama Amina. Mama Amina, mbona una huzuni namna hii? Oh, Hairati, umekuja. Ulikuwa wapi kipindi chote hicho? Mama Amina, nilikuwa nahangaika ila kwa sasa sina mahali pa kwenda. Nilikuwa nauliza yale majiko yangu, sahani, vikombe, flampeni bado unavyo? Nataka kesho nifungue biashara hapa, naona watu washaanza biashara. Hairati, wewe ni kama mwanangu. Kiukweli sitaki nikufiche jambo. Nina kipindi kigumu sana mwanangu. Nilikuwa nacheza mchezo wa vikoba na nilikuwa nina mkopo benki. Barabara ilivyofungwa nikawa sina biashara, nikashindwa kupata hela ya marejesho pamoja na marejesho ya benki. Leo asubuhi watu wa mabenki wamekuja wamebeba vitu vyote, kuanzia kitanda, vyombo, yani imebaki nyumba tu, na nyumba yenyewe maana nimepanga. Alafu nadaiwa kodi nilipe, na hapa sina hata senti 5. Nitaenda wapi na watoto wangu? Kwa hiyo Mama Amina hata vyombo vyangu wamebeba? Ndio, wameondoka navyo. Hairati alimtazama Mama Amina, alimwonea huruma kweli, maana ana familia. Nyumba yote vyombo wamechukua, kodi hajalipa. Hairati hakuonyesha kama naye anapitia shida. Alimfuta machozi Mama Amina na kumwambia Mungu yu pamoja naye, amshirikishe, atamfanyia wepesi. Hairati, je, wewe bado unakaa na dadako? Maana juzi nilienda kwa dadako akasema hakujui wala hana ndugu kama wewe. Mama Amina, mimi sikai naye, nipo zangu tu, jua litakapozama hapo ndipo nitakapolala. Lakini Mama Amina, naomba nikalale leo kwako, kesho pakipambazuka nitaondoka kwenye hili jiji na kwenda mbali ili nisimkwaze dadangu, kwa sababu amesema hanitaki kuniona. Hairati, kwa sasa umebadilika, umejua kuvaa nguo nzuri, na imani dadako amekufunza tabia mbaya. Unataka uende kwangu ukanibie mume wangu eh? Hilo utanisamehe. Mama Amina alimkatalia kata kata Hairati. Hairati hakutaka kulazimisha, alimpa mkono wa kuagana, lakini Mama Amina alimwomba Hairati jambo. Hairati, naona siku hizi unapendeza, naomba 2500 nikanunue unga niwasongee wanangu wale usiku wa leo. Mama Amina alivyomwambia vile Hairati, Hairati alimkumbusha miaka ya nyuma baba yao aliuguaga, akawa hafanyi kazi, wakawa wanashinda njaa. Dada yake alikuwa ni mtu wa kulialia na kumwambia baba yake ainuke kitandani akatafute chakula. Kutokana na baba kuwa na hali mbaya, Hairati aliamua kutoka na kwenda kutafuta kibarua cha kuosha vyombo kwenye mgahawa wa Mama Amina, huyu ambaye leo anamwomba msaidie hela akanunue unga ili watoto wake wale. Hairati akiwa na miaka 5 wakati dada yake ana miaka 8, Basi alifanya kazi kwa Mama Amina na alikuwa akilipwa chakula. Akimaliza chakula anampatia ukoko. Hairati huo ndio ulikuwa ujira wake. Hairati aliridhika, alimpelekea dada yake pamoja na baba yake ambaye alikuwa kitandani anaumwa. Alianza kuwahudumia. Hairati hakuishia hivyo, alipewa kazi na Mama Amina kumfulia nguo zake, za watoto wake na za mme wake. Zilikuwa ni nguo nyingi mno ambazo alizifua siku nzima pasina kunywa hata chai tu ya rangi. Alivyomaliza alilipwa 500 na Mama Amina. Hairati alienda duka la dawa, alimnunulia baba yake Panado. Aliomba Mungu baba yake akinywa zile dawa apone, japo alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya uti wa mgongo. Mungu alivyoajabu, baba yao alivyokunywa zile Panado, kesho yake aliamka akawa amepona. Hairati alivyokumbuka vile, alitikisa kichwa na kumwambia nisubiri hapa. Hairati alienda kwa rafiki yake Mudi akamsalimia. Mudi, za masiku. Mudi alitabasamu. Ah, salama, umepotea kweli yani. Mudi, naomba unikopeshe 2500 alafu nitakurejeshea. Hiyo hela kazi gani? Ah, naenda kununulia chakula na njaa. Haya, nakukopesha kwa masharti. Ninazo nguo chafu, rafiki yangu. Tunaenda nyumbani, unanifulia, alafu na pesa yangu utanirudishia. Sawa? Sawa. Mudi alimpatia ile pesa Hairati alivyopewa, naye akampa Mama Amina ili akapikia watoto wasilale na njaa. Mama Amina alivyokabidhiwa ile pesa hakusema hata asante. Huyo mpuuzi kweli huyo Hairati. Ngoja nikanywe bia. Watoto nishapeleka kijijini kwa bibi yao. Na kiu hapa. Mama Amina alitamka hayo moyoni, akaondoka. Wakati huo Mudi anamalizia kufunga banda lake, kisha wakaenda hadi nyumbani. Ukweli Mudi hatani, alitoa nguo za jeans ngumu ngumu akampa Hairati azifue. Maskini Hairati hakukataa, alianza kufua. Alijiuliza, hivi imekuwaje hadi Mudi ananifanyia hivi? Mbona mie nimemkopesha hadi 40,000 na hajanirudishia mpaka leo? Hairati akaona isiwe tabu. Mudi, sina kudai 40,000 ambayo nilikukopesha mwaka jana kwa ajili ya kodi. Mudi akiwa anasikiliza mziki akachomoa headphone masikioni na kumwambia, madeni ya miaka iliyopita silipagi, wewe ufue alafu kesho kutwa unipe pesa yangu niliyokopesha leo. Tayari muda huo usiku ulikuwa umeingia. Hairati hajala, hajui wapi pa kulala na bado anafua nguo za Mudi. Je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Ninayekusimulia naitwa Anko J _ pale Instagram. Ndugu msikilizaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuipata simulizi hii ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, basi fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kuipata hii simulizi. Share kwa wingi ili na wengine wapate burudani na elimu kupitia mkasa huu, bila kusahau ndani ya SMix app unaipata kwa haraka zaidi, na usisahau kucomment.